Bwana madrasa kasoma, msikitini haendi kuswali, wewe unaiba dukani. Yule mwenzio haingii kuswali, wewe hapa unaiba. Na huyu unayemwibia ni mwanadamu. Huku Mtume katoa agizo, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, ishi na watu, amiliana na watu kwa matembeano yaliyo mazuri mazuri. Huu muamala unaofanya wewe hapa dukani wa sawasawa. Niliwahi kusema tukio moja nalikumbuka la shangazi yangu, dada wa shekhe wangu Sheikh Ali bin Abi Bakari Mbonde, watu wa huku wazee wanamjua. Dada yake alikuwa anauza chakula tukimwita Bi Mkwamo. Nilikipata kisa hiki kutoka kinywani kwake yule bi mkubwa. Kuna kijana amekwenda kula, ni mteja wake wa chakula, kashindwa tu kuonesha muamala bora kwamba bi mkubwa, leo nimekuja sina kitu. Yule bwana kala kala, chakula kinakaribia kwisha, akapunguza spidi, anatafuta timing namna gani atamtoroka bi mkubwa, pesa hana. Mteja mmoja akatoa pesa kubwa, bi mkubwa akanyanyuka kutafuta chenji, katumia fursa hiyo hiyo, vijana wanasema kasepa. Lakini ilipita masiku kadhaa, yule bwana akarudi, namjua na yupo hai mpaka leo, anakaa Yombo. Bi mkubwa yule alinisimulia, na mimi nikaenda nikamuuliza, kaka, umefanya jambo gani? Anasema sikuwa na pesa, mimi mteja wake yule mama namuheshimu, pengine ningemwambia na hali yangu ya njaa singekubali. Umemdhania vibaya yule bi mkubwa. Pili, inaonekana una wasiwasi na Mungu. Baada ya muda akapata pesa akarejesha, lakini hiki alichokifanya hapa, kapata dhambi? Hakupata? Kapata dhambi. Amemtengenezea msingi wa huyu kusema mabaya. Kumbe ilikuwa amlilie tu hali bi mkubwa, amwambie wa khaliqin nasa bikhuluqin hasani. Tuishi na watu vizuri, tuishi na watu vizuri. Niliwahi kusema aliyekuogesha siku umezaliwa humjui ni nani. Baada ya mama yako kukutoa, nani alikuogesha? Stili utaendelea kutomjua nani atakuja kukuogesha baada ya kuondoka kwako. Ishi na watu vizuri. Huwezi kujua huyu nayemfedhulikia ndiyo mstiri wa mwili wangu atakayeniosha, ndiye atakayenivisha nguo yangu ya mwisho duniani, ndiye atakayekuja kusimama kuniswalia na kuniombea dua, huyu ambaye namfanyia fedhuli. Ya subhana, angalia Mungu kwa ufundi wake, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin. Alipokuwa Mwenyezi Mungu akitaja mafungu ya mirathi kwamba huyu apate hiki, huyu apate hiki, huyu hapa, akagawa mwenyewe Mwenyezi Mungu ili tuchukue somo. Lakini mbele Mungu alisemaje? Abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa. Wazazi wenu wana haki wapate, watoto zenu wana haki wapate, asinyimwe mtu, kwa sababu nyinyi wenyewe hamjui ni yupi katika hao atakayekuwa na faida kwako baada ya wewe kuondoka. Na moja ya faida ni kukuombea dua, ni kukitumia vizuri kile alichorithi kutoka kwako. Inawezekana ukatamani mwanao fulani ndo arithi tu, wewe umeondoka, mali yako akaenda kuitumia akajengea gesti, watu wafanye yao, na ndiyo kipenzi chako mtoto huyo, na ulitamani kila kitu apate yeye. Mungu anakwambia nyinyi hamjui jambo, mimi ndio niliwaumbeni, nimeamua kutoa mgao kwa sababu ninyi mkigawa wenyewe mtapendelea wasiokuwa na dini. Anakwambia karithisha kabisa. Unarithisha wakati upo hai, urithi baada ya yule mrithishaji kafa, na warithisha kabisa watoto wangu. Hii ni shida. Abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafaa, lakini huwezi kujua ni mtoto gani atakayejenga uradi na utamaduni mara kwa mara wa kukuombea wewe dua. Usimtenge fulani ambaye ni katika watu wako. Inawezekana yule unayemtenga yule ndiye atakayekuja baadaye kuzimimina dua mara kwa mara Kukutolea sadaka msikitini, kunahitaji mchango, kunahitaji kanini, kanunua luku, hii sadaka kwa ajili ya baba, hii sadaka kwa ajili ya dada, hii sadaka, anakwenda kuweka luku. Allah anawirishe kabri lako kama anavyonawirisha msikiti leo kwa sadaka aliyekutolea. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, wewe hujui, mimi sijui, ishi na watu vizuri. Nani anakuja kukuosha unajua? Maanake wakati mwingine unasema mimi nikifa bwana sitaki anioshe mwingine. Ustadhi Matimbwa, wewe ndio utakayeniosha eh? Wajua kati
Kwa vila hakuna mwenyewe, kila mmoja angalie hali yako. Siku sita na unaweza ukafunga mbili tatu ukapumzika ukapiga dona kisha ukamalizia zilizobaki. Kwa hiyo niwakumbushe tu kwamba kuna sita, na kama afya yako haiko barabara, piga dona, ukikaa sawasawa, ingia kwenye sita. Lakini dada zangu, shangazi zangu, wako kule vijana vijana, inawezekana alifunga Ramadhani katikati, kiangazi kikapotea ghafla, ikaja masika, kaona hali ya masika tena hawezi kulima kutoka ndani, inaeleweka itakuwa basi ilipokwisha Ramadhani kiangazi kimerudi, alipe zile siku. Ni dhima kubwa, ni dhima kubwa kwa yule ambaye alikula, sawa alikuwa ni mwanamume ama ni mwanamke, alikula katika Ramadhani, kuna umuhimu wa kulipa zile siku. Hata kama ulikuwa unadaiwa siku 7, pia unaweza ukalipa kidogo kidogo. Hata serikalini unaruhusiwa kwenye deni, ukapelekwa mahakamani kulipa kidogo, ndani ya kiasi gani? 5,000 leo na 500 unatoa, inalipa mpaka deni unamaliza. Kama sura ndio hiyo ndio Qur'an iliposema, walaqad sarrafna al-Qur'ana lin-nasi, walaqad sarrafna al-Qur'ana lin-nasi min kulli mathalin wa kana al-insanu ala shay'in jadala. Basi na Mungu naye ndio hivyo hivyo, unaweza ukalipa kidogo kidogo mpaka umalize deni lako ulilokula, wewe mwanamume, wewe mwanamama, kila mmoja arudi kwa Mungu wake. Sema kwa kweli, dunia ilivyoharibika.
Niliwahi kuambia mahala katika mihadhara ile ya kukaribisha Ramadhani, ishi maisha yako, usiigize maisha. Ishi maisha yako, usiigize. Ukitaka kuishi maisha ya watu wengine uyachukue wewe, watakutia mwituni. Kama unatafuta role model aliye bora wa kumuiga, usitaabike. Wewe rudi tu moja kwa moja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awe ndio role model wako. Kama unataka kuiga, iga ambako jicho la kudra la Allah limeona huyu anatosha kuigwa. Nadhani itakusaidia kulikoni kuiga maisha ya watu. Tunakaa mtaani vijana, unamuona fulani jeuri jeuri, na unasema yes, yule kachangamka, yule mtoto wa tauni bwana, babaishi. Yani ule ujeuri wake unaona wewe ndio unatosha na wewe uige. Unakaa mtaani unamuona mtu mmoja domo kaya fulani hivi, sema yes, yule kachangamka, sio falafala yule, abuuzwi. Si unasikia maneno anayoyatoa mtu, ana timu maneno moja kama paja, alafu watu wanacheka, mwenyewe anajiona wa tauni, kumbe anavuruga watu. Na wewe unataka kuiga maisha kama yale, watakutia. Kuna watu wamekata tamaa na maisha, wewe unataka kuwaiga hao, unawaiga watu ambao maisha washayakatia tamaa. Na ndio maana wengine katika kuonesha wamekata tamaa wakasema, mwanangu, yani bora ningezaliwa dogi Ulaya kuliko kuzaliwa mtu hapa Bongo. Yani bora angezaliwa dogi mbwa Ulaya, yani angekuwa katoboa kuwa mbwa wa Ulaya, lakini mtu hapa Bongo mwanangu, nimefeli mwana. Hey, yani kuumbwa mwanadamu umefeli, bora ungekuwa mbwa Ulaya.
Qur'ani imesifu kiumbe anaitwa mwanadamu, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ni mwanadamu peke yake ameumbwa, kwanza ule muonekano wake ni bora. Mwanadamu kuna muonekano, akiwa hana nguo hata moja anaonekana vingine, akivaa kidogo vipensi pensi kidogo anaonekana, akipiga full. Yani mwanadamu ni kiumbe anayebadilika kwa muonekano peke yake. Ulivyomuona asubuhi kala pensi, sio utakayemuona baadaye kapiga msuli na t-shirt, sio utakayemuona baadaye sasa kapiga suti, sio utakayemuona baadaye kavaa kanzu na koti kama mimi. Ukiniona baadaye nimekula bukta, sio yule, itakuwa ndugu yake yule, kumbe ndio nimebadilika. Kwa nini? Mungu kamtaja mwanadamu kwenye Qur'ani ni kiumbe wa ajabu, kuanzia maumbile yake, maisha yake, ni kiumbe wa ajabu. Ndio maana unaambiwa laqad khalaqna al-insana fi kabad, ni kiumbe ambaye hatabiriki, ana uwezo wa kuongea taratibu, ukasema ah, bwana, hakuna mtu nampenda kama huyu, alafu kamkuta wakati kachange. Bwana, yule jamaa kumbe yafai kujionea Wapemba pesa mbili. Mwanadamu ndo ana vitu hivyo. Wakainin tara min samitin laka mujibin ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi. Mara nyingi unaweza ukajionea kwa mtu mkimya mkimya kuwa anakuvutia. Sasa kuzidi kumpenda ama kumchukia, sasa umkoroge aseme neno, ah, bwana, yule mzee usimchokoze, hafai. Lakini kuna wakati mkuta katulia kimya tu na tasbihi yake, la ilaha illa Allah, huyu kama sio Abubakari Umar huyu. Lakini ukisha mkorogo anajiuliza huyu Abu Lahabi, Abu Jahali, Walid ibn Mughira, huyu nani? Yaani mwanadamu yuko hivyo. Sasa wewe kijana, kwa njaa zako na kwa kukata tamaa unasema aheri ungeumbwa kuwa nani? Mbwa ama paka Ulaya kulikoni kuwa mtu hapa Bongo. Hii ni dalili hawa watu wamekata tamaa na maisha. Mtu kama huyu aliyekata tamaa na maisha, mdogo wangu, mpwangu, mwanangu, wewe ndio unamuiga kama huyu, ujue unaumia. Iga mtu ambaye unamuona kabisa ana focus life mbili, anapambana na maisha ya dunia na akhera pia anaitaka. Huyo ndio mtu unamuiga, alafu unafanya nini? Unafanya comparison, vile vitu unavyotaka kuviiga kwenye dini yako vikoje? Kwa sababu mwanadamu alivyo anaweza akawa mzuri kweli kweli, lakini ndani ya ule uzuri wake ikapatikana nini? Kasoro fulani. Ule ndio ubinadamu ule. Inawezekana mtu anasali sana, anafunga sana, anatoa sadaka, lakini kuna wakati kidogo ana tabia ya matusi matusi. Sasa usimwite shetani pale, anaonesha nini? Ubinadamu. Sasa kuswali kote, kutoa kote sadaka huku, lakini kumbe nye mitusi. Sasa unapoiga, ukifika kwenye mitusi unakwepa hii mitusi peke yako, mimi naiga mengine. Unatafuta kwa mwingine, unaiga kitu kingine. Unamkuta kweli ustadhi wako na nini, lakini ndio uvaaji wa kofia anavaa namna hii, sio mlevi, avuti bange wala, lakini ndio hivi, Bismillahirrahmanirrahim, Qur'ani tamu kabisa, lakini ndio kama hivi, anachomekea dareki inaning'inia, suruali nusu mlingoti, ndio ustadhi wako. Anasoma Qur'ani vizuri, anasali, hana tatizo, isipokuwa tu ndio mambo kama hayo. Ukifika kipande cha ustadhi hapo peke yako, mimi nakwepa, nitamuiga mwingine. Ndio ubinadamu. La tusahib man yuhibbu an yaraka maasuma, maneno ya Imamu Ghazali. Usisuhubiane na mtu ambaye anataka kuone upo kama malaika, ukosei, huyo akufai. Nilisema siku moja, kuna mwanamke mmoja alikuja, nilipigiwa simu na ndugu yake, yupo Dubai, kaona mawaidha, sema shehe, nakupenda mimi, yani usishtuke, yani ndio mimi. Wewe utakimbilia kusema zali la mentali, Mwarabu kitu Dubai, haya nanipenda, haya nikuone. Nikamuona. Swali langu la kwanza nikamuuliza, kwa nini mimi? Uko unakoishi wapo watu, kwa nini mimi? Jibu lake aliniambia, yani napenda sana mawaidha yako. Nikamwambia hufai kuolewa na mimi.
Wewe unapenda mawaidha. Siku kama sikutoa mawaidha, siku inatokea ninafanya, utasema he, mawaidha yote yale ndio wewe. Sasa inawezekana ukanikera nikakunyuka kibao. Shehe unamtia kibao wewe shehe, dunia kweli imeisha. Wewe unifai, kwa sababu wewe uliyempenda nani? Shehe, na shehe hakui nguo. Au mjanielewa? Kuna watu hawajanielewa, basi utanielewa ukishakula ugali au ukishafuturu. Sasa ifike wakati mtu anakuambia anakupenda, ujue kwa nini anakupenda, ataenda kukutafuta muhali. Kumbe wewe pia binadamu. Kuna wakati utakuwa wewe brother Mbonde, lakini kuna wakati inawezekana ukaja ule ubinadamu. Sasa inatakiwa, ndio maana ukaambiwa kuna kitu kinaitwa kuvumiliana. Ndoa, kitu cha kwanza wazee ukikaa kama ukavumiliane na mwenzio. Wewe unataka ukitoka msikitini tu 7:30 saa 8, kama ugali ukute, kama wali ukute, kama mihogo ukute. Unafika unamkuta mwenzio yupo na wanawake wenzio kwenye wahidi wa 60, Wapemba wanaita 40. Ha! Ukienda uwani hata dalili ya kuinjikwa kitu ndio kwanza yupo kwenye wahidi wa 60. Naomba kisu, naomba mavi, naomba sijui nini. Kiwango wakati wa kula, babu we jiko ulioni, cool down. Ya sasa hapa ananionyesha mwanamke, kwa sababu kanuni wanasema mwanamke ukimuoa labda mwanzoni mwisho miezi 3, baada ya pale hawezi kumaliza wiki siku 7 bila kumkera mumewe, haiwezekani. Umbile la mwanamke lilivyo, hata akiwa na swali kwenye swala 5 zimeisha, Sheikh Muhammad kafikisha 9, lakini ndani ya wiki lazima akukere lolote lile. Yani ule ndio mwanamke anakuonesha, na ndio maana Mungu akasema inna kaidakunna azim, vituko vyenu wanawake kiboko. Yaani unaweza kuanzisha jambo tu la kawaida tu, la kawaida tu, alafu ukatafakari, huyu imekuwaje? Mke wangu leo nimekuja na chipsi kidogo, nimepata kakongono kangogo, ndengereko anasema kimguu cha kukipaja kidogo, nawe unakudambulie dambulie na nini, ukatafuta na fanta yako ya moyo umeweka pale, anaanza mja na mwingine. Yaani badala ya kuniuliza unaenda kuniletea letea hizo sumu. Yaani tayari kashakutoa akili, umeleta nini? Sumu. Ndio kashara tatu na kaita sumu, ujue ndo hali tena hiyo sumu. Sasa wewe umechoka, umejikusanya kusanya na bukutano yako, uandae chipsi kuku, chipsi yai mnaita vege, kipaja cha kuku kidogo na Fanta, yeye anaita unaniletea sumu. Basi sio kwamba huwa hali na wewe umefanya haya kwa sababu unamjua mkeo anapi. Sasa yeye leo kachenji. Yaani wewe ndio mwanamke. Umepita pita huko, umefika, umeangalia, umeona dira moja la stara stara zuri na nini, ili akiliongezea na kitu fulani, mke wangu anapendeza, namletea. Ai, kampelekee mama yako huko. Yaani watu wote wa kusema wapelekee hajawaona, yeye anataka umpelekee nani? Mama yako. Yaani neno la kawaida, lakini ukichukua mume na huyu aliyemtaja hapa, moja kwa moja tasawari kwamba kanitukana, pamoja na ile nguo yenyewe unampa yeye, lakini sasa kampe mama yako. Unaona huyu hana adabu. Yaani huyu ndio nani huyo? Mwanamke. Yaani wewe ukitaka kushindana na mwanamke umefeli. Na ndio maana unaona kiasili ukimwona mtu na yeye yupo hivyo mwanamume, unajua ana asili kidogo, element za kijike jike. Yaani mwanamke anaweza akapigana na chupi tu ndani mkatoka mpaka nje asishtuke, na kesho asidai tuame, anakaa mtaa huo na wasiwasi hamna. Lakini wewe ukitoka pugira pugira, kesho yake unahama, uwezi. Lakini mwanamke matiti nje ngumu, pepe pepe, niacheni huyo, kata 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 kata. Watu wakagombelezea maisha na nini, kesho ipo. Shosti niambie, huyu si ndio jana alotoka bure bure huyu? Ndio mwanamke. Yaani hivyo anaweza, mwanamke hayo anayaweza. Wapo wanamume wana roho mbaya, lakini hawezi kufikia wanavyofanya baadhi ya wanawake kwa watoto wa kufikia wazee, wanaita masharifu. Akamsweka mtoto chakula, tonge la kwanza hajatafuna, anampeleka la pili, hajatafuna, anampeleka la tatu, alafu anamvuta shavu hivi pa.
Mimi nimeona tukio, silisemi wapi, wewe acha hivyo, wewe hukumu, nimeona live kwa jicho langu. Mama anamvuta mashavu mtoto wa kufikia aliyefiwa na mama yake, ana miaka 3, mtoto huyo anamwambia shikamoo, itikia wewe, sitaki kuniamkia, naelekea una hamu ya shikamoo. Mtoto ana miaka mingapi? Anamvuta mashavu, itikia shikamoo, si una hamu ya shikamoo, hutaki kuniamkia. Mtoto ana miaka mingapi? Basi wewe baba, hata kama ndo unaromba mtoto wa miaka 3 kwa ulazimishe kuitikia shikamoo, si unamwapiza mtoto? Lakini mwanamke hivyo anaweza. Nimeona mimi Maputo hii, nikikuongezea, nimeona mimi tukio hilo Maputo hii, wallahi wa billahi nimeliona Maputo hii, nikasema ama kweli mwanamke inna kaida kunna azim. Mwanamke wewe huwezi, ukijitahidi utakuwa kama yule mzee wa Tanga aliyekuwa na watoto wawili wa kufikia, mwanawe mmoja, yeye ndio kajitahidi. Huyo alikuwa akinunua machungwa, anarudi nyumbani na machungwa mawili tu. Watoto wapo wangapi? Watatu. Kafu yanakatwa katikati, anambia wewe mpe mwenzio yale yote anawapa watoto wa kufikia. Alafu anamwambia yule mtoto wa mkewe, wewe mpe mwenzio kipande na wewe mpe mwenzio kipande. Watoto wa kufikia mpata nusu, mwanae kapata vipande viwili vingine. Na akinunua mahindi ananunua mahindi mawili na yote anawapa watoto wa kufikia, mwanawe ampe. Wewe nusu mkatie mwenzio nusu, mpe. Na wewe nusu mpe mwenzio, mwanawe anapata hindi zima. Watoto. Ukijitahidi mwana, mzee mmoja wa Tanga aliyekuwa anafanya hivyo. Lakini huwezi ukamtesa mtoto kiasi hicho. Tumefunga maneno yetu kwa maneno ya Ustadhi Idrisa aliyoyanukuu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Mwisho wa maneno yote, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hapa tulipofunga kwenye malezi ya watoto wa wake zetu na wake zetu watoto wa waume zao pia, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Tuishi na watoto vizuri, yani mtoto yule, kwa sababu hatujui vizee hivi naviona hapa toka sisi tumehamia Maputo hii na baba yangu natiwa hata kwenye kibiriti natosha nikiwa mdogo kabisa. Hawa wazee nawaona wapo na mpaka leo hawajakufa, na pengine kwa mawazo yao ya kibinadamu walidhania muda si mrefu tunakufa, lakini Mungu anawaambia bado sana. Kama kulikuwa na mtoto wa kufikia walimnyanyasa, alafu Mungu kaleta kheri, mtoto yule maisha yake super, hawaoni haya zaidi? Maanake ngoma ishakataa kufa, hawafi. Naona na duniani penyewe wakati mwingine saa 4 wanatoka nyumbani na msikitini ya dhuhuri. Mzee saa 4 hii si adhana nimesikia, kumbe kasikia mziki anafananisha na adhana. Ndio ilivyo umri. Yaani usidhani kitu umri, Mungu aliposema waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalqi, mpaka kwenye kusikia anaweza kumsikia paka akasema mtoto wa nani anachapwa namna hiyo, kumbe paka analia, yeye kasikia vibaya. Sasa kama kulikuwa na mtoto wa mkewe kaishi naye vibaya, Mungu akamfungulia mtoto maisha super, yule mzee sana anaanza kung'ang'aa sharubu, watoto wa siku hizi bwana. Kumbe mzee ulianza mwenyewe, ulikuwa na roho mbaya. Kwa hiyo na sisi vijana wa leo, kwa sababu hayupo anayejua muda wake wa kuishi mpaka lini, ishi na watu vizuri. Humjui nani wa kukustiri baadaye, humjui nani atakwenda kukusaidia baadaye, kwa sababu muda mwingine hata ya maisha linaweza likakukuta janga mtaani, kesi kubwa. Yule mzee uliyekuwa unamfanyia fedhuli ndo anaijua kesi hiyo peke yake, ndo anaweza kwenda mahakamani na kutoa ushahidi yule mzee. Lakini ulivyokuwa unamfanyia fedhuli anasema siendi. Yes, alikuwa jeuri, siendi. Unatafuta njia tena ukauze shamba lako mzee, umpelekee kitita cha hela, mzee tafadhali, nimekuja naomba ukanibebe mimi mwanao, na sina mahala pengine pa kukimbilia. Ushasahau. Wa kama tadinu tudanu. Tumeingia hataki maneno mengine bwana. Wa anna alqisasa haqqun, atashema Kanjira akasema. Anakwambia hivyo, atashema Kanjira akasema kule kwenye maziko kaburini, alisoma talqini maiti akasema wa anna alqisasa haqqun, kisasi ipo. Anatoka hapo sasa. Kumbe wewe mwenyewe ndiye uliyetengeneza msingi uliokuwa sio wa sawasawa. Mara nyingi waambia hata walikuwa katika maofisi sijui serikali za mitaa wapi, mtu anakwenda na jambo dogo tu la kuandika tu mistari miwili, anasema sawa, umekuja, kwa hiyo hamna maji ya kunywa. Yaani mpaka barua tu ya kuandika pap pap akasaini, anataka maji ya kunywa. Shekhe, hii ofisi yenyewe miaka 4 sijui 5, utaondoka, atakuja kukaa mwingine, tutaishi wote mtaani, ujue huku takuja kuangaliana, ulikuwa mjini unaweza kujichekesha chekesha. Mzee Mbonde upo? Kwani wewe ukuwepo? Si ulikuwepo ofisini?
Wa anna alqisasa. Wakati mwingine haya maisha ya tabu tunayaanzisha sisi. Yaani ukikaa, mtu akikaa katika ofisi anajiona yeye anafanana na Ridwani malaika wa peponi. Yaani unafika una shida yako, kaingia huku katoka. Pengine cha maana anachokifanya ili umuone kwamba yeye ndio bosi wa pale, basi unamwangalia kula udhu birabbin nasi, yaani ndio hivi huyu. Inabidi uridhike tu, ndio watu wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Baada ya kuyasema haya, tumuombe Mwenyezi Mungu atupokelee ibada zetu, azitengeneze nyoyo zetu, atusamehe makosa yetu, atujenge kwa tabia njema kwa wazazi wetu. Mwenyezi Mungu ajalie ndugu zetu na wazee wetu waliotangulia, awasamehe makosa yao na azifanye kabri zao kuwa bustani katika bustani za pepo, asifanye makabri yao kuwa ni mashimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu wazijua hali zetu katika maisha, tuhurumie na utufungulie milango ya kheri, baraka na riziki ya wasaa iliyobarikiwa. Mwenyezi Mungu tuondolee masonge, tabu, misukosuko katika harakati za maisha. Mwenyezi Mungu zijenge nyoyo zetu katika dini yako, pia zijenge nyoyo za wanafamilia zetu. Ya Rabbi, tunakuomba wajenge watoto wetu kwa ufahamu uliokuwa mzuri katika masomo yao, waondoe katika makundi sio kwa fadhila zako. Ya Rabbi, sote tuweke katika mstari ambao tutakwenda kufufuka pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chini ya bendera inayosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tukifika siku yetu ya kuondoka, tuthibitishie, tutamke neno thabiti la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabbi, tujalie tulio wadogo tuwe na nidhamu na adabu na heshima kwa wakubwa zetu, na wakubwa zetu wawe na mapenzi na huruma kwetu sisi wadogo. Mwenyezi Mungu ajenge maisha yetu na itie nuru nchi yetu na kitongoji chetu kwa ujumla, kipe salama, kijengee amani kitongoji chetu, yaondoe mabaya yote usiyoaridhia na mazito kwa fadhila zako ya Rabbal Alamin. Jaza nuru na kheri katika nchi yetu, bali katika kitongoji chetu cha Azimio kwa ujumla. Kihurumie na utupe viongozi wanaotufaa kwa maslahi yetu wananchi wa Azimio, kwa uwezo wako ya Rabbal Alamin. Basi tutabaruku na Ayatul Kursi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa Allah.